Wangu, tuondoke kaunti ya Nairobi na tuelekee kaunti ya Embu ambapo hapo kesho itakuwa mwenyeji wa sherehe za kitaifa za Madaraka. Wanahabari wenza Nick Wambua na Margaret Kimathi wapo katika kaunti hiyo, pengine tupate kuzungumza nao tujue, je, sherehe hizi zimepangwa zikapangika ama ndo pilka pilka za dakika za lala salama. Nick na Margaret, uwanja ni wenyu.
Asante sana Lois Wangoi. Mtazamaji, tuja kwako moja kwa moja kutoka kaunti ya Embu. Hapa ndipo ambapo sherehe za Madaraka miaka 60 ya Kenya, mtazamaji, ndipo tunaiadhimisha siku ya kesho tarehe 1 mwezi Juni mwaka huu, mwaka 2023. Mtazamaji, kumbuka kwamba kuna tofauti kati ya Madaraka na Jamhuri. Tulipata taifa la Kenya lijipa Jamhuri tarehe 12 mwezi wa Disemba, mtazamaji, mwaka wa 1963, nam ikiwa ilikuwa ni mwaka mmoja hivi baada ya Kenya kujipatia uhuru, ambapo basi tulipata madaraka baadaye, na ndio siku hii tunaisherehekea siku ya kesho, hafla ambayo inaongozwa na Rais William Ruto pamoja na viongozi wengine serikalini. Tuko hapa kikundi kizima cha NTV, mtazamaji, tuko wanahabari wengi tu, ni naye mwenzangu Margaret Kimathi bila shaka na Olive Barrows, Ibrahim Karanja pamoja na wengine wengi ambao sote tuko hapa kukuletea taarifa hizi moja kwa moja hapo siku ya kesho, mtazamaji. Kwa hivyo basi nikufahamishe kwamba mengi Wakenya watakuwa wanasubiri kuyasikia kutoka kwa Rais William Ruto, hasa kuhusiana na suala hili la uchumi. Wengi wakitaka sana kujua, je, rais ana mipango ipi kuweza kusuluhisha suala hili la kiuchumi? Na pengine Margaret, nitakupa nafasi hii utueleze kwa kina zaidi, kando na uchumi, ni masuala yapi mengine ambayo tunasubiri kusikia kutoka kwake Rais William Ruto?
Naam, bila shaka ni tumeweza kuona kwamba wakaazi wa kaunti hii ya Embu wanaendelea tu kuhesabu masaa ili kufikia sikukuu ya Madaraka ambayo ni ya kwanza kuwahi kufanyika katika kaunti hii ya Embu. Na hapa tuko katika uwanja wa Moi na tunaweza kuona kwamba kuna vikundi za waimbaji ambao wanaendelea tu kufanya ile tu rehearsals kwa sababu ya kesho ya kumtumbuiza Rais William Ruto atakapokuja. Na tumeweza kuona kwamba baadhi ya viongozi ikiwemo gavana wa kaunti hii ambaye ni Cecily Mbarire ameweza kuwarai wakazi wakaweze kujitokeza kwa wingi ili wakaje tu kusherehekea siku hiyo ya kesho. Na tumeweza kuona kwamba uwanja huu umeweza kupata uboreshaji wa hali ya juu sana. Tunaweza kuona ametumia zaidi ya milioni tu 300 ili wakaweze kuweka kiwango cha juu ambacho wakazi na pia rais ataweza kufurahia. Na tumeweza kuona kwamba uwanja huu kwa miaka mingi tu gavana wapo awali alikuwa tu akiahidi kutengeneza uwanja huu, lakini hali hiyo haikuweza kupatikana. Na tumeweza kuona bali tu na wakazi kutengeneza uwanja, tumeweza kuona kwamba wamesaidika tu na project zingine kama vile barabara, wameweza kutengenezewa barabara ya kilomita 42 na pia mataa ya huku barabarani yameweza kuwezekwa katika highway ya Embu kuelekea Meru, na ameweza kuweka mataa 400. Na kwa hivyo tu wakazi tu wanasubiria tu siku ya hapo kesho kwa hamu na gamu ili wakaweze kusherehekea sikukuu ya Madaraka ya miaka 60 ya uhuru. Na hapo awali Regional Commissioner katika eneo hili la Eastern aliweza kuzungumza.
His Excellency the President, welcome everyone. We are ready to the people of Embu. We put in planning, the security officers will be there to provide security the crowd. The capacity of the 4 a.m.
Naam, ni kuliweza kusema kwamba wakazi wanamgoja sana rais akaweza. Kumbuka wiki moja iliyopita rais alikuweko hapa katika kaunti ya Embu na akaweza kusema kwamba kwa sasa wanajenga nyumba moja itahitaji vijana kama watano. Kumbuka kuna wale architecture, kuna wale watu plumbers. Kwa hivyo I think ni maswala tu ambayo tu wakazi tu naweza kuwatayarishia wananchi ama watazamaji wetu siku ya leo.
Bila shaka kuna matayarisho ambayo yamekuwepo, jeshi limekuwa uwanjani ndani. Mtazamaji, hapa tuko nyuma uwanja kwa sababu kule ndani kuna kelele nyingi, hivyo basi tumetafuta nafasi murwa kabisa kusimama nje angalau tukufahamishe ni yapi ambayo yanajiri, lakini ndani kwenye uwanja kule ni kwamba kelele nyingi, wanasema kwamba kumewaka, hivyo ndo wanatumia msemo siku hizi kusema kwamba mambo yamekuwa ama amechacha, mambo yamechemka, wanasema mambo yamechemka.
Ama yamechemka kweli.
Hivyo basi na mazoezi yanaendelea pande zote kote kote. Naona hao ni wanafunzi kama unavyoona, Kunao wengine kule upande ule kama unavyoona, wale sio wanajeshi mtazamaji, wale ni wanafunzi ambao wanafanya mazoezi, watakuwa wanafanya mambo yao siku ya kesho, na hawa ni baadhi tu, wengine wameondoka hapa. Shughuli zimekuwa shughuli za mchwa mtazamaji, kama ilivyo ada katika hafla za aina hii. Huu ni uwanja wa Moi Stadium Embu, ambao kama alivyosema mratibu wa usalama katika eneo hili la Mashariki kwamba ni uwanja milioni 300, na bila shaka ukijaribu kuangalia ndani ya uwanja ni kwamba kweli kuna kazi ambayo imefanywa, kazi nyingi ambayo hadi sasa haijakamilika. Kuna matingatinga kule ambayo yanawekeza sakafu kuhakikisha kwamba wakati rais akiingia hakuna vumbi. Vumbi ambalo tutakuwa tunashuhudia kesho pengine ni vumbi ya kueleza uchumi atausuluhisha namna gani hali ngumu ya uchumi. Na bila shaka basi mtazamaji, kama nilivyokufahamisha ni kwamba taifa la Kenya tangu mwaka 1920 lilikuwa chini ya uongozi wa mbepari, lakini mwaka 1963 sasa tukisherehekea miaka 60 tuliweza kupata uhuru mtazamaji, na hivyo basi ndo siku hii tunaisherehekea siku ya kesho Juni mwaka 2023. Niko hapa, niko Mbua, Margaret Kimathi na wanahabari wenza kutoka NTV. Bila shaka mubashara tutakuwa hapa siku ya kesho.
Shukran sana wenzangu Nick na Margaret, bila shaka tutawategea.